Hiyo kwanza hongera sana, mmefanikiwa kubeba makombe matano: Toyota Cup, Muungano, Ngao ya Jamii, kombe la Azam, kombe la CRDB pamoja na Ligi Kuu. Hongereni sana.
Asante sana, asante sana.
Labda pengine nini ambacho kimewafanya mmefanikiwa kubeba makombe yote haya matano kwa msimu huu?
Ya kwanza, guidance ya rais wa Yanga, Engineer Hersi Ali Said, na wajumbe wote na administration, coaching staff, wa mchezaji na mashabiki na wanachama. Kila mtu anafanya kazi mzuri.
Sawa. Na wewe kwa upande wako sasa kama CEO, ni kwa namna gani msimu huu umekuwa ni msimu mgumu, umekuwa ni hard season for you?
Ilikuwa season ngumu, ni kweli. Kwa nini? Pale Gamondi aliondoka, ilifuatana Gamondi kuondoka, ilifuatana na ile losi mbili ya Azam na Tabora. Tena Champions League at kwanza mzuri, match ya kwanza hapa na Al Hilal. So kwa hiyo ilikuwa iko ngumu season. Hii msimu ilikuwa nguvu.
Na pengine ujio wa baadaye Ramovic, na Ramovic akaondoka akaja Miloud Hamdi.
Na ile tena unajua kila coach ana philosophy yake. So Gamondi anaondoka, Ramovic anakuja na yeye na philosophy yake, anaondoka, kunakuja tena Hamdi na yeye Hamdi na philosophy yake. Ala. Tunashukuru Mungu.
Hard season.
Hard season.
Okay, watu hawakuzungumzi sana kama CEO huonekani, yani sio mtu wa kuongea sana, lakini unafanya sana vitendo. Pengine hichi ndicho ambacho umekuja kukifanya ndani ya Young Africans.
Okay, ya kwanza niseme hivi. In English we say action speaks louder than words. Hapana kusema sema kusema sema. Fanya kazi.
Pengine hii ndio unaona ambayo inakufanya unafanikiwa zaidi kama CEO wa Young Africans.
I can't succeed alone. Yes, it's success, alhamdulillah, but I can't succeed alone. I've already told you, without the support and guidance of the president of the club, the executive committee, my staff, the players, the technical staff, or everybody working in Yanga. Na ongeza tena mashabiki na wanachama, we can't succeed. You know, when it was rough, mashabiki ya Yanga na wanachama wa Yanga, they were with us. They supported us in everything. They didn't, that gave us strength. Huh?
Okay, pengine mchezo wa dabi wa tarehe 8 uliahirishwa. Ni kwa namna gani nyinyi mfano kama Yanga uliwatoa kwenye mchezo kuelekea kwenye mchezo ule baada ya kuahirishwa?
You know, that was another difficult moment this season for Yanga. But again, nashukuru mashabiki na wanachama for the support they gave us when we made some decisions. I salute them.
Okay.
For us, it was always about the principle. It was not about losing or winning. It was about the principle. It was wrong. Even today, I repeat, it was wrong
Okay,
to cancel the game.
Okay. Wanasema kwamba inapofikia moment ngumu, hard moment, Andre Mtine anawekwa mbele kwa sababu unaonekana ni mtu ambaye una misimamo, yani unaamini kwenye kile ambacho unakiamini, na ndio maana utaona TFF unaenda wewe, bodi ya ligi unaenda wewe. Unaamini pengine unasimamia zaidi professional, ndio maana unafanikiwa kwenye mission zako nyingi.
Okay, look, firstly, it's professional, all right?
Yeah.
The second thing is I'm Yanga kindakindaki. That is the second thing.
Yeah.
Yes. So what I believe in professionally, vile tunakubaliana in the club, from the executive committee, I will put my heart and soul into it. No one can shake me.
No one?
Can shake me.
Okay, thank you.
Thank you.
Hongera sana.
Asante sana.
Na hongera kwa makombe matano msimu huu.
Alhamdulillah. Asante.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.